Mungu hayuko Kenya. Amejua tuko na shetani ambaye inaitwa William Samoei Ruto. Ndio maana sasa yeye ameenda kwa nchi zingine. So tunaambia William Samoei Ruto, leave us alone. Watoto wamekufa shuleni, wewe kama president you haven't say anything. Unajua mimi nashangaa sana. Hii moto inatokanga wapi? Hii moto, hizi ni sacrifice ya wanasiasa. Hizi ni sacrifice. Hakuna venye shule inaweza tu toka from nowhere, shule inalipuka hivyo inachomeka. Watoto wamechomeka. Sasa hii naambia wazazi, muangalie watoto wenu vizuri sana. Muangalie watoto wenu ama usomeshe mtoto kwa nyumba. Na Mr. Speaker, Speaker tafadhali Speaker.
Rudi nyuma kidogo. Oria.
Oi, nani? Kuja uongee bana Speaker.
I've given you time.
Speaker, wewe ulipewa pesa ya uji, ende uuze uji.
By the way,
Speaker, mimi naitwa Riati Bim, natoka Siaya County, Gem constituency, Mr. Speaker. Mr. Speaker, vitu yenye inafanyika katika nchi yetu, Mr. Speaker, if we take them as a joke, Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya itaharibika. Na tuko na majirani wetu, tuko na Uganda na tuko na Tanzania. Na mapresident wawili tuna watu singi hapa. Na Kenya ikiumana, wetu ukimbie uende Uganda, Museveni ako na wewe. Ukimbie uende Tanzania, Suluhu pia ako na wewe. So, mi nasema tu hivi, William Samoei Ruto, bwana wacha kutupima akili bwana. Wacha kutupima akili kwa sababu hauwezi chukua pesa ya corona then unakuja hapa ya nini? Ya Ebola. Huwezi kula pesa ya Ebola then unatuletea wazungu eti wakuje wajenge makampuni za kutibu Ebola Kenya yetu. Sisi tunasema Kenya tukipata kitu yote inaanza kujengwa, eti wanataka kuleta vitu za Ebola hapa, tunachoma zote. We don't want nonsense in our country. Na William Samoei Ruto, kuna pesa yenye unakula itakunyonga we mwenyewe. Pesa itakunyonga. Na hii Ebola yenye unataka kuleta Kenya, wewe ndiye itakushika ya kwanza. Bwana, sisi hatutaki ujinga bwana. Hatutaki ujinga. Ndio maana hata sometimes unaona mtu anakasirika sana, anasema vitu yenye hatifai. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, tumechoka na wewe baba. Tumechoka na wewe kwa sababu sisi hatuwezi kubali ati Ebola ikuje nchi yetu ya Kenya iue madada zetu, iue mababa zetu, iue mama zetu na nini pia mnatuua. William Samoei Ruto amejua 2027 anaenda nyumbani. Therefore anatuletea mambo ya Ebola ili kwa sababu time election inakaribia, wale waeke quarantine, waeke lockdown, eti then election isongezwe. Sisi unaenda nyumbani na hiyo kiti tunakutoa. Tunakutoa kwa hiyo kiti. Uko na ma DCI, uko na power, uko na kila kitu lakini tunakutoa. Wewe usiulize kwa nini tunakutoa. Usiulize tutakutoa kwa mbinu gani. Tunaenda kukutoa William Samoei Ruto. So Mr. Speaker, mimi nasema tu hivi ya kwamba sisi wa Kenya hata kama uko two term, lakini kuna vitu yenye inakuja kutumiza sisi kama wa Kenya, tusikubali kuja katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, watoto walikufa vibaya sana. Watoto walichomeka kwa shule vibaya sana. Hata Mungu mwenyewe amechoka na Kenya. Kenya iko na dhambi mingi sana. Ndio maana hata unaona vitu zenye zinafanyika, hizo fraka zenye zinafanyika ni kwa sababu ya punishment kutoka kwa Mungu. Sasa hii Mungu hayuko Kenya. Mungu hayuko Kenya. Amejua tuko na shetani ambaye inaitwa William Samoei Ruto. Ndio maana sasa yeye ameenda kwa nchi zingine. So tunaambia William Samoei Ruto, leave us alone. Watoto wamekufa shuleni, wewe kama president you haven't say anything. Unajua mimi nashangaa sana. Hii moto inatokanga wapi? Hii moto, hizi ni sacrifice ya wanasiasa. Hizi ni sacrifice. Hakuna venye shule inaweza tu toka from nowhere, shule inalipuka hivyo inachomeka. Watoto wamechomeka. Sasa hii naambia wazazi, muangalie watoto wenu vizuri sana. Muangalie watoto wenu ama usomeshe mtoto kwa nyumba. Somesha mtoto kwa nyumba. Sisi kama wazazi tunaumianga sana. Mimi mtoto yangu ako form 4 sahi. Lakini na make sure Joey, na make sure mtoto yangu ako very safe. Na make sure mtoto yangu ako very safe. So naambia Wakenya, we shall protect ourselves kwa sababu there is no leader to protect us. There is no leader to speak about us, for us, Mr. Speaker.
So mimi nikimalizia, ningependa kusema Machakos, we are coming and no one can stop that. Na sisi tunakuja na tuko very ready. Na wale wenye wanatumwa wa attack James Orengo, we are here to protect and defend James Orengo. Tunajua kuna wale watu washawekwa mali fulani, washakula pesa ya Ebola, wanataka kuua James Orengo. James Orengo, we are with you and we are wishing you the safety of this country. James Orengo are the among people wenye wamepigania constitution ya hii nchi. Hatutakubali Gladys Wanga atume magoons eti wataka kukata James Orengo na panga. Party leader ni James Orengo. Party leader ni James Orengo, na mtu yote mwenye atatamba na James Orengo itachomeka. Holland itachomeka. Sasa wakina nywele soso wako Kisumu na kipara. Eti wanakula pesa ya Ebola wanaenda nayo Kisumu. Kisumu haitakalika. Hauwezi nunua mapenzi. You cannot buy love. Sisi tunajua watu wameenda Kisumu ni watu wamebebwa na lori. Na Ruto ametoa 10, 20,000, 20,000 each. Wapewe kama mjapewa. Hiyo kitu iharibika. Asante sana Mr. Speaker.
Haya, tutapata ngoja, ngoja, order.
Yeah, Irene, yeah, Irene.
Nywele sasa amenipigia tena nipigia.
Order, order. Sawa, order. Haya, tufanye hivi kwa utulivu tu.
Ulipe nani wewe?
Nataka kubalance lady, alafu tutapata hapa, alafu tuendelee.
They were.